Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Umegusia kidogo ya Mola kwenye swali lako kuhusiana na michakato ya wabunge, madiwani na mambo kama hayo. Sasa nini ambacho kitafuata kuhusiana na kura ya maoni na taratibu nyingine ambazo umeziulizia. Ndugu wanahabari, nilisema hili wakati nazungumza kuhusu mchakato wa urais wa kusudio la kutia nia, kwamba baada ya hatua ya kusudio la kutia nia itatangazwa hatua nyingine ndani ya chama ya mchakato wa kupata wagombea, nayo ni utaratibu wa wagombea kuchukua fomu, kurudisha fomu na michakato ya uteuzi ya vikao vya uteuzi mpaka kuweza kupata wagombea. Kwa hiyo katika hatua ya mwafaka hili la ubunge, udiwani na uwakilishi, nalo tutatangaza ratiba yake ya uchukuaji fomu na urudishaji fomu kwa kadiri ambavyo chama kimepanga ratiba. Kwa hiyo hii tutawaita ikifikia hatua ya kutangaza ratiba ya lini wabunge nchi nzima wanachukua fomu, lini wabunge wanarudisha fomu, utaratibu utakaotumika kwenye mchakato mzima wa uteuzi wa wagombea udiwani, ubunge, urais na wajumbe wa baraza la wawakilishi, tutawaita katika wakati mwafaka kuwatangazia ratiba hizi. Lakini mambo yote hayo yanafanyika kwa mujibu wa katiba ya chama, kanuni za chama, miongozo, maadili, itifaki na taratibu mbalimbali za chama. Ndugu Dennis wa Global umeuliza juu ya wanachama na wafuasi kuhusiana na masuala ya rushwa, tunadhibiti vipi jambo hili? Sanjari na kutoa tangazo hili ambalo nitoe mwito tu kwa watiania wote wa nafasi ya urais na nafasi nyingine kusoma kwa ukamilifu mwongozo wa kutangaza kusudio la kugombea nafasi za uongozi ndani ya chama. Ukiusoma mwongozo ule unawarejesha wagombea wote vile vile katika hatua zote kuzingatia kanuni na miongozo mingine ya chama. Kwa chama kinazo kanuni na kinayo miongozo, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinao mwongozo mahususi kabisa, mwongozo mahususi kabisa wa kudhibiti kampeni ndani ya chama wa mwaka 2012. Kwa mwongozo huu utatumika. Hatuamini kama CHADEMA ina watu ambao wanaweza kutumia rushwa, hatuamini kwamba wapo katika chama hiki, lakini kama watajitokeza, basi upo mwongozo rasmi kabisa toka mwaka 2012, mwongozo wa kudhibiti rushwa katika masuala ya uchaguzi ndani ya chama kwa ujumla wake. Lakini vile vile kuna mwongozo mwingine. Kipata kitabu hiki kina miongozo yote hii kwenye kitabu kimoja, miongozo mbalimbali, katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo. Kuna mwongozo mwingine vile vile wa uendeshaji wa kampeni za uchaguzi ndani ya chama, na wenyewe wa mwaka 2012 umeweka taratibu. Kwa ninachoweza kusema tu katika hatua sasa ni kwamba wagombea wazingatie, wagombea wanaotarajia kutia nia wazingatie miongozo yote hii katika hatua mbalimbali, na kwamba kama kuna ambao watakiuka miongozo iliyowekwa, chama hakitasita kuchukua hatua, kwa sababu tunataka tupate viongozi bora watakaoweza kuwatumikia wananchi ipasavyo na kuleta mabadiliko yanayokusudiwa katika taifa letu. Swali la mwisho au mawili ya mwisho ni juu ya kwamba nilipoteuliwa, kati ya vipaumbele vitano nilivyovisema ni pamoja na kipaumbele cha kudai tume huru ya uchaguzi, na kama chama tumechukua hatua mbalimbali katika jitihada za kudai tume huru ya uchaguzi. Tumemwandikia rais na kumweleza nini tunataka kuhusiana na tume huru ya uchaguzi. Tumepeleka hoja bungeni kupitia hotuba ya kiongozi rasmi wa upinzani bungeni, mabadiliko gani tunataka yafanyike kuhusiana na kupata tume huru ya uchaguzi na kuwezesha uchaguzi huru na haki. Tumeunganisha wadau mbalimbali. Bado tutaendelea katika na jitihada hizi kwa dakika zilizobaki za lala salama, Kwa sababu bunge limetoa ratiba ya mwisho ya bunge, na kwa misingi ya ratiba ya mwisho ya bunge iliyotolewa, kuna mwanya umebaki finyu sana wakati ya tarehe 5 mpaka tarehe 10 mwezi Juni, ambapo bunge bado linashughulikia miswada mbalimbali inayoletwa na serikali na hoja mbalimbali. Na baada ya hapo sasa tarehe 11 unaanza mchakato wa bajeti ya nchi kuelekea bunge kwenda kuvunjwa. Kuna kamwanya kadogo bado kamebaki. Tunasisitiza kutoa rai kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa huu mwanya mdogo uliobaki upelekwe bungeni mswada wa marekebisho ya sheria utakaowezesha kuwe na tume huru ya uchaguzi. Lakini tungependa na napenda kuwaambia Watanzania, tulitaka tume huru ya uchaguzi ili kuwe na uchaguzi huru na wa haki na wa amani kwa njia za kawaida kabisa za kistaarabu. Tumetaka tume huru ya uchaguzi. Tumefuatilia yote yanayoendelea ikiwemo masuala ya utungaji wa kanuni, maadili na kadhalika. Tumejifungia, tumechambua na tunawaambia na kuwasisitiza watawala, tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Lakini tumekwisha jiandaa kwa namna nyingine, kwa mikakati ya namna nyingine ya kuhakikisha kwamba tutaiondoa serikali ya CCM madarakani katika sanduku la kura tutakayoitumia, na kwa chochote kitakachotokea, watawala watabeba mzigo wa lawama, kwa sababu mwisho wa siku people's power is more powerful than the people in power. Kwa sababu katiba ya nchi hii ibara ya 8 imesema madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Katika wakati mwafaka tutawaongoza wananchi kutumia madaraka na mamlaka yao kuweza kufanya mabadiliko katika taifa hili. Kwa hiyo tunadai tume huru ya uchaguzi na tutaendelea kudai tume huru ya uchaguzi, lakini hatuwezi kuacha kujiandaa kwa harakati na kazi ya kuiondoa CCM madarakani tukisubiri siku watakayoileta tume huru ya uchaguzi. Hatuwezi kuacha kujiandaa, na ndio maana tumewaita kutangaza rasmi kwamba tumefungua milango ya watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si tu kufungua milango ya urais, tumefungua milango ya ushirikiano. Ni wazi katika kazi hii ya kujipanga kuiondoa CCM madarakani, serikali ya CCM ambayo ina vyombo mbalimbali vinaweza ama kwa kujua au kwa kutokujua kutumika kuhamisha mjadala wa kazi kubwa ya kuiondoa CCM madarakani na kuleta mabadiliko nchini. Hivyo katika hatua hii nisingependa kuzungumza chochote kuhusiana na yanayoendelea juu ya CHADEMA versus TAKUKURU. Katika wakati mwafaka tutayazungumza, lakini ambacho tunasisitiza tu wa Tanzania kwamba chama hiki kiko salama na chama hiki hakiwezi kutoka kwa jambo lolote, hakiwezi kutolewa kwenye mstari wa kujiandaa kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.